Tumewaita hapa ili muweze kushuhudia makabidhiano ya ripoti ya upembuzi yakinifu wa mradi wa magadi soda. Upembuzi yakinifu umefanywa na Shirika la Utafiti wa Maendeleo ya Viwanda nchini TIRDO, na mradi huu ni moja kati ya miradi 17 ya kielelezo ambayo imeainishwa katika Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa Serikali. Magadi soda ni muhimu sana kwa maendeleo ya viwanda kwa sababu yanatumika kwenye vitu vingi. Kwanza kwenye viwanda vya vioo. Ukiangalia sasa hivi majengo mengi yanajengwa kwa kunakishiwa vioo. Kwa hiyo ni moja ya material ambayo inatumika kwenye utengenezaji wa vioo. Mbali na vioo kuna vitu vingi, hata nguo hizi tulizovaa rangi yake katika kuchanganywa inaongezwa magadi soda. Maji ya kunywa ambayo yanatengenezwa ambayo tunakunywa pia yanatumia magadi soda. Viwanda vya kemikali vyote vinatumia magadi soda. Viwanda vya kutengeneza dawa mbalimbali za binadamu na za wanyama, zote hizo zinatumia magadi soda. Kwa kifupi, kutakuwa na ongezeko kubwa la ajira na ujuzi, achilia mbali fedha za kigeni.
Asante sana, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kushukuru serikali kupitia Shirika la Taifa la Maendeleo kwa kutuamini, Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda TIRDO kutupa kazi nzito na inahitaji utaalamu mkubwa sana wa utafiti, upembuzi yakinifu wa kiwanda cha magadi soda cha Engaruka. Hii ni kazi kubwa na mara nyingi kazi kama hizi huwa zinapewa makampuni ya nje ya nchi, lakini kwa kutuamini na kutumia wataalamu wa ndani, kwa hiyo TIRDO tumeweza kuifanya kazi hiyo kikamilifu na kwa weledi mkubwa, na leo hii nashukuru uwepo wenu kwamba mtashuhudia sasa tunakabidhi rasmi kazi hiyo na matokeo yake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kwanza kwa kuendelea kusimamia viwanda na miradi mikubwa ya kimkakati, mmojawapo ukiwa huu wa magadi soda Engaruka. Huu ni mradi mkubwa sana wa kimkakati na una matokeo matarajiwa makubwa sana, na tunatarajia kwamba utazalisha ajira zaidi ya 3,000. Kwa hiyo hiyo ni mchango mkubwa sana ambao NDC wanaotoa kwa taifa letu.